Jamani wa Tanzania, hususani Wanamtwara, Ndumbwe, mimi ni mjomba Nambende kama unavyonijua. Leo nimetafuta shangazi yenu wa Kikongo, ni Mkongomani huyu. Mimi najitambulisha, hebu jitambulisha kwanza kwa wifi zako, sisi tunasema hivyo eh.
Hello, bandugu yangu ba Tanzania.
Mm.
Mie jina yangu minjo Dorcas Veronica.
Mm.
Nafurahi juu nilipata mwanaume wa Kitanzania, kweli nampenda.
Hatari kabisa ndio eh.
Nampenda sana bwana yangu.
Eh.
Hata kama tuelewani mlugha Kiswahili chake kiko kigumu, lakini nitapambana tu nitaelewana naye.
Tutaelewana tu kidogo kidogo. Eh.
Mie kwetu ni Uvira, kwetu ni Uvira, lakini kijiji ketu kinaitwa ndo mnasemaga baby?
Eh. Kabisa. Hivyo hivyo eh.
Kijiji ketu
Kijiji chetu, kijiji chetu.
kijiji ketu, village yetu.
Mpende. Eh.
Ngoja niongee.
Eh, ongea.
Village yetu sie ni village yangu mie kwa nilitoka ni Bwegera.
Eh. Aha.
Bwegera ndio village yetu, lakini kwetu ni Uvira.
Ndio. Eh.
Bandugu mnipokee, mie Mkongomani ni ndugu yenu, mnipende.
Jamani mpokeeni shangazi yenu huyu Mkongo huyu. Sasa ndio Nambende yeye amejiweka kwa Kongo sasa. Yaani tumekimbia kimbia shida zile. Nitampeleka mpaka Ndumbwe pale. Aende akalimelime kidogo ntama mbazi, au sio? Si ndio mpenzi?
Ndio, twende basi kunyumba sheria.
Eh. Ah, sasa hapo ndo umeniacha. Mimi nyumbani kwangu hakuna sheri. Umeelewa? Yaani hapo mke wangu umeniacha nyumbani kwangu mimi hakuna sheri. Sababu hapa nilipo sina gari wa basikeli wa pikipiki. Sheri mimi ya kazi gani?
Si mimi nakwambia twende kunyumba, twende kunyumba, twende nipige sheria.
Nikupiga nitapata kesi. Kukupiga yani sisi kwetu kukupiga maana kukuchapa. Sasa umenikosea nini mpenzi? Waonyesha vizuri kwa watu wakuelewe.